Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu, leo tutaanza na tafsiri ya sura tukufu Suratul Kahfi. Tutaangalia kwanza utangulizi wa sura hii kabla ya kipindi kitakachokuja kuingia ndani ya tafsiri au kumalizia utangulizi wa sura hii. Sura hii tukufu inaitwa Suratu Al-Kahfi, na sura hii minasuwari al-Makiya, ni miongoni mwa sura ambazo zimeshuka Maka. Tunaposema zimeshuka Maka, kwa maana nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hijratihi, kabla ya kuhama min Makkata almukarrama ila almadina almunawwara, kabla Mtume hajahama kutoka Maka kwenda Madina. Na tunaposema sura hii ni ya Maka, kwa maana kinachozingatiwa hapa ni kwamba sura zote ambazo zilishuka kabla Mtume hajahama kutoka Maka kwenda Madina, tunasema hizi ni sura za Maka. Na sura zote ambazo zilishuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina, sura hizi zinahesabika ni sura za Madina. Yaani kwa maana hivi, inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekwisha hama, alitoka Maka akaenda zake Madina, akarudi Maka. Kwa hiyo aliporudi Maka pale, sura zinazoshuka zote zinaitwa ni sura za Madina, pamoja na kuwa Mtume yupo Madina. Kwa hiyo hii ndio maana ya kuwa sura hii imeshuka Maka au sura hii imeshuka Madina. Kwa hiyo sura hii tukufu Suratul Kahfi ni katika sura ambazo zimeshuka Maka. Na sura hii athaniyatu ashar fi tartibi suwaril mushaf. Sura hii katika utaratibu wa sura zilizopo katika msahafu ni sura ya 22. Wa amma tartibuha fi nuzur, ama utaratibu wake wa kushuka, kwa maana katika utaratibu wa kushuka sura hii athaniyatu wasitun ni sura ya 62. Na sura tukufu, ndugu yangu unaye mtazamaji, kama alivyoeleza Imamu Ibn Kathir, kwanza kabisa imetajwa fadhila nyingi, kuna fadhila nyingi zinazopatikana juu ya sura hii tukufu, lakini kwa ufupi tu kwamba sura hii tukufu katika aya zake 10 za mwanzoni na aya zake 10 za mwishoni, sura hizi tukufu ni ismatun min ad-dajjal, kwa maana mtu atakayesoma akadumisha kuzisoma hizi aya 10 za mwanzoni mwa sura hii tukufu na aya 10 za mwishoni za sura hii tukufu, inakuwa ni sababu ya yeye kukingwa, kuhifadhiwa kutokana na Dajjal. Ndugu yangu, hebu angalia faida hii ambayo inayopatikana katika sura hii tukufu, aya 10 za mwanzoni, aya 10 za mwishoni, inakuwa ni sababu ya kuhifadhiwa kutokana na Dajjal. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameeleza, man hafidha ashara ayatin, yule ambaye atakayehifadhi aya 10 min awwali suratil Kahfi, miongoni mwa aya zile za mwanzo za Suratul Kahfi, usima min ad-dajjal, mtu huyu atahifadhiwa kutokana na Dajjal. Kwa hiyo sura hii tukufu, kwa yule atakayesoma akakithirisha kusoma, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamhifadhi kutokana na fitina za Dajjal. Lakini pia kuna riwaya nyingine, hadithi nyingine, man qaraa, yule atakayesoma sasa, yani aya zile za mwanzoni, lakini pia na aya za mwishoni, pia atahifadhiwa na Dajjal. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kwa haya machache ambayo tumeanza nayo tuweze kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ambayo tutakayokuletea tena biidhnillah.